Zambia, ukanda wa COSAFA. Yes, mchezo wa mpira wa miguu na matokeo matatu, lakini huwa leo kwa Simba Queens, mwakilishi wa CECAFA, hii leo itambidi apate ushindi tu ili kutinga katika hatua ya nusu fainali. Ni mara ya kwanza kwa timu hizi mbili kukutana, lakini kwa mujibu wa rekodi za klabu bingwa soka la wanawake, hii ni mara ya pili kwa timu kutoka ukanda wa CECAFA na ukanda wa COSAFA kukutana, kwani mwaka 2021 Mamelodi Sundowns ilipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Vihiga Queens. Hii leo ni Simba Queens dhidi ya Green Buffaloes katika uwanja wa kimataifa wa Marrakesh, na timu zote mbili tayari zimeshafika katika pitch kwa ajili ya kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Ni mzunguko wa tatu ama mzunguko wa mwisho kuelekea katika hatua nusu fainali kutokea katika makundi. Ni kundi A ambapo Simba Queens leo wanakipiga dhidi ya Green Buffalo. Kumbuka timu zote hizi mbili zote zimeshakusanya alama tatu katika michezo miwili ambayo wameshacheza. Sasa wanaingia katika mzunguko wa tatu kuhakikisha alama tatu zinapatikana upande wao na kuingia katika hatua ya nusu fainali. Green Buffalo alipata nafasi ya kuweza kushinda mchezo wake wa kwanza dhidi ya Determined Girls, mchezo wa pili dhidi ya FAR Rabat akapoteza, lakini pia kikosi cha Simba Queens kilipata ushindi katika mchezo wake wa kwanza dhidi kilipata ushindi katika mchezo wake wa pili dhidi ya Determined Girls, ambapo pia mchezo wa kwanza walipoteza dhidi ya FAR Rabat. Leo wanaingia katika nafasi ya kuweza kupambana dhidi ya kikosi
Katika VAR ni Samir Guezas pamoja na Zakaria Brins wakiwa wanamsaidia mwamuzi kwa kile ambacho kitakuwa kinaendelea katika uwanja kwa ajili ya kumpa usaidizi katika yale matukio ambayo pengine kwa namna moja ama nyingine anaweza kuwa amempita mwamuzi wakati mchezo ukiwa unaendelea.
Ameendelea kudumu katika kikosi, ni mchezaji ambaye anaweza kucheza maeneo tofauti, lakini pia Allen Lungu fundi wa mpira, ukimwangalia pia Feti Densa leo akikabidhiwa nafasi ya kucheza kama kiungo, lakini pia Mweba mlinzi, lakini pia nahodha kikosi hicho akiendelea kudumu katika kikosi. Ukimwangalia vizuri, moja kati ya washambuliaji makini kabisa wakiendelea kudumu katika nafasi ya kikosi cha Simba Queens. Mwalimu wa kikosi cha Simba Queens Charles huyu hapo akiwa katika nafasi ya kujiamini kabisa kuelekea katika mtanange huu muhimu, ni kama fainali kutokea katika hatua makundi. Tusubirie tuone dakika 90.
Kinachosubiriwa sasa ni kipenga cha mwamuzi kuashiria kuanza kwa mchezo. Naam, kimesikika. Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Simba Queens dhidi ya Green Buffalo, ukiwa ni mchezo wa raundi ya tatu wa kusaka nani atakayesogea na AS FAR Rabat mwenyeji wa michuano hii kuelekea katika nusu fainali. Wakati huu utakuwa ni mchezo muhimu kabisa. Haya, umefika kwake Mnali, umecheza eneo la nyuma, unaanza tena Simba, piga pasi ndefu zaidi, umefika kwa mchezaji ambaye alikuwa na wakati mzuri katika mchezo uliopita. Hii leo na pia tunasubiri kuona Barakat Uraia, ama unaweza kumuita Nigerian Zuchu, katika mchezo uliopita aliasisti moja na kufunga bao, ambaye alikuwa na wakati mzuri katika eneo la kiungo akipiga pasi nyingi zaidi ya mchezaji yoyote. Sikiliza mpira wako na Barakat amechonga ndani kwenda kucheza katika eneo la kuokoa. Haya, bado tena kwenye eneo zuri, weka shuti, lakini mali imetoka nje na lango la Green Buffaloes bado liko salama.
Mabadiliko ni makubwa sana katika kikosi cha Simba kutokana na wale wachezaji ambao walipata nafasi ya kuweza kuanza katika mchezo uliopita, lakini pia wale wachezaji ambao walifanya Simba Queens kuweza kupata ushindi katika mchezo uliopita dhidi ya Determined Girls waliopata nafasi ya kuingia leo, wote wamepata nafasi. Ambaye anamfahamu kwa sasa hawezi kufikiria kama Feti Densa anaweza kucheza kama kiungo wa katikati, lakini leo Mwalimu Chaza ameweza kumpa nafasi ya kucheza katika eneo ambalo amelizoea sana. Kadi ya manjano mapema kabisa mwa mchezo, takriban dakika 5 tu yeye tayari ameshaonyeshwa kadi ya manjano, hivyo na kuonyesha tu ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu kweli kwa pande zote. Lakini pia Diana Mnali amerudi kwenye kikosi, kukosekana katika mechi iliyopita kutokana na majeraha, lakini sasa amerudi kwenye kikosi kwenye eneo la upande wa kushoto mwa Simba Queens.
Kwenye eneo zuri sasa Opa Clement, mali bado ipo kwenye eneo zuri sasa, cheza mpira lakini amekwenda kushika Aisha Mbwana akimkatalia Barakat Olaiya. Ilikuwa shambulizi zuri kwelikweli, pasi ikitoka kwake Fatma Isa Suleimani, pasi nzuri kwelikweli akiwa anamtazama nyota kiungo nyota mshambuliaji Opa Clement Sanga, lakini kontrol yake ilikuwa nzuri sana, japo alikwenda kufanya kazi Barakat Olaiya amejikuta akishindwa kuufikia mpira vizuri. Haya, cross ndani, Ngoi amekwenda kuucheza lakini bado upo, ameufuata. Haya, bado tena mali kwenye eneo nzuri, Natasha na Nyangwe nacheza eneo la nyuma sasa, Tembo, lakini Ngoi ameufikia mpira. Feti Densa, Fatma Isa Suleiman, pambani kuzoya, mali anayo, cheza na Olaiya Barakat, ameiweka kwake kumtafuta Opa Clement Sanga, kontrol ya kwanza bado Sanga nao amewekwa chini.
Kilitumia na wachezaji ambao hawahusiki Kiuasilia katika matumizi ya mguu wa kushoto.
Simba tayari walishapoteza shambulizi lile, lakini hii sasa iko kwa upande wa Green Buffalo. Irene Rungu, moja kati ya wachezaji wenye work rate kubwa lakini wenye faida zaidi katika kikosi cha Green Buffalo. Irene Rungu katika mabao matano ya timu yake amehusika kwenye mabao manne. Haya, Pambani Kuzoya, boli linatii linapokuwa katika miguu yake. Barakat ameupoteza mpira. Haya, bado katika eneo zuri, lakini amekwenda kucheza Aisha Mbwana.
Kazi ipo kweli kweli katika mtanange huu. Hii ni kama fainali kwenye
Quality akajikuta akipiga side net badala ya kupeleka mpira katikati ya milingoti mitatu aliko Aisha Mbwana.
Mipishano ni mizuri kwa Agnes Musesa na Lushomo Mwemba kumdhibiti Opa Clement. Sasa Simba Queens inabidi watengeneze mtu mwingine awe anazidi kumsaidia kuweza kuongeza nguvu ama idadi ya washambulizi kwenye eneo la katikati kumsaidia.
Kiungo. Lakini hii leo kwa namna ambavyo Simba wajaribu kucheza nao ng'adu kwa ng'adu, unaweza kusema hivyo, imekuwa bora zaidi, na unamuona Bukuru pamoja na Fatma Isa Suleiman katikati ya uwanja wakiwa wanaenjoy walau kwa dakika kadhaa ambazo wamekuwa wakicheza kwenye ubora. Haya, imesogezwa pasi nzuri, ameshindwa kuicontrol vyema ile, lakini amekwenda kuicheza Lugombwa. Jaribu kumtafuta Aisha Mnunka, lakini nitaweka mpira hapa ikiwa ni sehemu ya madhambi ambayo amefanya, lakini kubwa zaidi akiwa anawakumbusha hampaswi kutoka katika ukuta ambao nimeupanga. Haya, Chilenga cheza mpira ambao umekwenda moja kwa moja kwake Gelo Lugomba. Haraka haraka, ilikuwa ni shambulizi zuri, mpira wa kutenga, lakini mpira ambao ulivuka ukuta ukawa rahisi zaidi kwake Gelo Lugomba.
Alikuwa katika nafasi nzuri Gerald Rugomba, panga ukuta wake naye ameweza kukaa katika nafasi ambayo ingempa shida Maweta Chilenga kutafuta engo nzuri ya kufunga.
Mesogezwa pasi sasa na ukimbilia mpira Natasha na Nyangwe, mali anayo tena, amejaribu kucheza na mlinzi. Haya, Gelo Lugomba ameufikia mpira, cross ile ilichongwa ndani, lakini tayari kwa tafsiri ya mwamuzi kulikuwa na mtu ameshajenga kibanda.
Mtoko mzuri kwa Gerald Rugomba kwenda kucheza mpira wa angani na imeweza kufaidika, ingawa tayari kikosi cha Green Buffalo mchezaji wao alishakuwa katika nafasi ya kuotea, lakini faida nzuri pia ni kwa performance ya Gerald Rugomba katika mipira angani ambayo imekuwa ikimpa shida muda mwingi, lakini sasa ameonekana kufanya vizuri.
Haya, ameanza vizuri lakini ameupoteza mpira ule. Mwamakamba Violet anayo mali Natasha na Nyangwe, cross imepigwa ndani moja kwa moja, lakini amekwenda kuchukua Gelo Lugomba. Haraka haraka sasa naanza upande wa pili, mali imefika kwa Asha Jafari, Aisha winga maji moto. Haya, mali iko kwake Rushomo, cheza mpira juu juu sasa, anaukimbilia kwa kasi Aisha Mnunka, amefanikiwa kucheza mpira lakini bado. Haya, mali bado ipo. Mailane Mulenga amekuja upande mwingine Sasha wa Asha Mnunka akiwa anajaribu kuja kuleta na kuona kama anaweza akapenya katika upande huu, amemshindwa Diana Mnali.
Wanabadilishana sasa na Natasha na Mnyange, ameenda kulia, yeye Myran Mulenga amekuja kushoto. Badiliko ya kimbinu hao kwa mawinga wawili.
Bado mchezo unaendelea lakini ni 0-0. Si Simba Queens wala Green Buffalo kutoka Zambia. Simba Queens kutoka Tanzania na ukanda wa CECAFA, lakini pia Green Buffalo kutoka Zambia pamoja na ukanda wa COSAFA. Bado mambo hayajakaa sawa sawa. Haya, kwenye eneo zuri sasa Bukuru mecheza Pambani Kuzoya, najaribu kucheza kwenye eneo zuri. Opa Clement Sanga sasa, Asha Jafari cheza mali, amepoteza nafasi nzuri mno. Asha Jafari, ilikuwa ni pasi bora,
Na nguvu, nafikiri ingeweza kumpa shida Aisha Mbwana. Kwa nafasi nzuri sana aliweza kuona madhaifu ambayo yako pale katika aina ya kujiweka katika nafasi nzuri ya kucheza mpira, lakini
amecontrol vibaya mpira. Asha Jafari amepoteza sasa katikati ya uwanja. Anita Mulenga ameupoteza tena mpira. Wanao Simba Queens, cheza sasa Mnuka, Bukuru mali anayo, kushoto anapiga, kulia anapiga, amepewa sasa Fatma Isa Suleiman Fetidensa, weka katika eneo zuri, bado Pambani Kuzoya ameugonga mpira. Mnali ameufikia mpira lakini ameuchukua Estas ya mfuko, piga pasi ile imetoka nje, bila shaka Mnali atakwenda kurusha, lakini tayari naye Fatma Isa Suleiman anaita mali.
Wanafanya kazi nzuri kikosi cha Simba Queens, wameukamata mchezo kwa asilimia kubwa.
Kinachoshindikana ni kuweza kuliona lango la Aisha Mbwana.
Haya, Fatma Isa Suleiman ameupoteza mpira, bado mali ipo. Fatma Isa sio mzuri sana kwenye kupiga pasi, lakini ni mzuri kwenye kufanya recovery, na ndicho kitu ambacho anamfaidisha mpaka hivi sasa kocha wake Charles Lukula. Haya, kwenye eneo zuri sasa, Natasha na Nyangwe weka cross ndani. Mnali amekwenda kucheza mpira ambao umebabatiza ni Maweta Chelenga, lakini mwamuzi anasema hapana, msukumo wote umesukumwa na Diana Mnali.
Fanya kazi nzuri sana Diana Mnali. Kama singeweza kucheza mpira ule, nafikiri ingekuwa ni faida kuwasiliana ama kupiga pasi za kufika kwa wenzake Diana Mnali. Hata nguvu yake ya kukaba leo inaonekana ni tofauti na ile ambayo alionyesha katika mchezo wa kwanza dhidi ya FAR Rabat.
Asha Jafari anamtafuta Opa Clement Sanga, bali katika nafasi Opa, oh! Makosa yale. Haya, bado Fatma Isa Suleiman cheza mpira lakini umekwenda nje.
Aliona nafasi Fatuma Isa Sulemani kwa sababu mlinda mlango Aisha Mbwana alienda kucheza. Tazama jinsi ilivyokuwa.
Ilipigwa pasi njiani, Opa Clement Sanga akaenda kucheza. Aisha Mbwana alikwenda kuweka mguu wake. Fatma Isa Suleiman Fedensa jaribu kuweka shuti kali lile, lakini ni kama hakulenga lango kwa namna ambavyo alikwenda Lugomba, na amefanikiwa kuchukua mpira ule.
Mwanzo mzuri kwa Gerard Rugomba. Amekuwa na mitoko mizuri kweli kweli, ikiwa ina faida kwa kikosi cha Simba Queens.
Simba Queens 0 Green Buffalo 0. Mchezo bado unaendelea. Cheza mpira Aisha Mnunka, Asha Jafari amefikia mpira sasa, bado mali imepotea. Haya, bado anayo Pambani Kuzoya. Mnali mtafuta Asha Jafari, lakini amekwenda kuicheza Pambani Kuzoya tena, mali anayo, jaribu kuchekecha Pambani Kuzoya, amewekwa chini, mwamuzi anasema twende. Ni kama amejaribu kumhadaa mwamuzi. Goi ameucheza Fatma Isa Suleiman Fedensa ameupoteza mpira. Haya, Green Buffalo sasa anajaribu kupeleka mashambulizi. Helen Chanda na ukimbilia mpira, tengeneza reli ile na imefanikiwa. Mnali tena amekwenda kufuata mpira, bado imewekwa kwake Helen Chanda kwenye eneo zuri. Wow, recovery nzuri kweli kweli. Ngoi akiwa ameifanya Daniel. Asha Jafari cheza kwa Fatma Isa Suleiman. Barakato Raia mali anayo, ameicheza mpira juu juu kumtafuta Clement Opa Sanga, lakini bado mpira hujafika, akiuondosha. Anajaribu kwenda yeye Opa, lakini hivi sasa amekwenda kufanya kazi Agnes Musase na kutoa mpira nje.
Nidhamu kubwa kwa walinzi wakati wa kikosi cha Green Buffalo. Musase na Lushomo wanafanya kazi nzuri kweli kweli.
Umetoka nje mpira, watarusha sasa Simba. Amina Ahmed ndiye atakayekwenda kufuata mpira. Fatma Isa Suleiman amepokea kizingiti. Haya, imepigwa cross kwenye eneo zuri. Jafari cheza mpira kwenye eneo zuri. Asha Jafari, licha ya kumlaumu katika nafasi ambayo alipata mwishoni mwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, hii imekuwa nzuri. Cross ikichongwa na Fatma Isa Suleiman kwenye eneo zuri mno, akiweka kichwa chake na kutumbukiza mpira ambao umemshinda Asha Mbwana. Amejishika tu kiuno, haelewi Charles Lukula. Bila shaka mpango wake umetimia. Weka cross nzuri mno. Tazama namna ambavyo alipiga Fatma Isa Suleiman, kichwa cha chini chini kimekwenda kikimwacha chini Aisha Mbwana, hajui nini cha kufanya. Pasi nzuri, cross nzuri, lakini pia what a finish kwake Asha Jafari, winga maji moto.
Mabadiliko ya kiufundi kwa kwenda kwa Fatuma Isa kucheza fullback ya kulia na kumsogeza Aisha Mnunka kwenye sehemu ya kushambulia imekuwa ni faida ya kuweza kuzalisha bao ambalo limefungwa vizuri kabisa na Fatuma Isa. Cross ambayo ameipiga imeweza kumsababishia mshambuliaji ambaye ameingia katika kipindi Mwalimu Charles, kiti chake pale ni cha moto kweli kweli kwenye benchi lake kwa kikosi cha Green Buffalo. Nafasi hiyo sasa kwa kikosi cha Green Buffalo.
Weka cross ndani kwenye eneo zuri, bado Green Buffalo sasa kwenye hatari, piga mpira ule, weka mpira juu, lakini umepaa zaidi. Alikuwa anajaribu kuweka shambulizi lile Helen Chanda mshambuliaji, lakini bado mambo yamekuwa magumu.
Ni mshambuliaji mwenye uchu kweli kweli, na leo hajapata nafasi kabisa kuweza kumuona mlinda mlango Gerard Rugomba. Tazama jinsi ilivyokuwa cheo, alimwaga maji mazuri kabisa ale na alichukua vizuri Judith, lakini ikaenda kudondoka kwa Eren Chanda akijaribu kutafuta nyavu za juu, lakini ikashindikana. Wameanza sasa kuweza kuleta purukushani kikosi cha Green Buffalo kwa ajili ya kuweza kusawazisha matokeo akiwa hivi hivi, manake
Nyota wawili ambao walianza katika mchezo wa leo, Barakato Raia pamoja na Philomena Baka, wako nje na wao pia wakiwa wanatoa tathmini yao.
ya Olympic mwaka 2013. So far pia ubingwa wa CECAFA ni moja kati ya mafanikio yake makubwa, pamoja na kucheza klabu bingwa barani Afrika ni mafanikio haya. Kwenye eneo zuri sasa, Opah Clement Sanga, Opah Clement Sanga alifanya vizuri sana akiwa na klabu ya Simba, akapata nafasi ya kwenda Uturuki, sasa amerejea tena Simba, amenyanyuka kama ndege namna hii, anapaa Charles Lukula. Wachezaji wote wamekwenda kwa Opah Clement Sanga, bao zuri mno, akitumia makosa ya mlinzi Agnes Musase. Halewi kile ambacho kinatokea na kwenda kumpa pongezi Opah Clement Sanga, akimwambia umeniheshimisha mwanangu. Pasi nzuri ilipigwa, pasi ya moja kwa moja, makosa ya Ushomo akausogeza mpira kwake Opah Clement Sanga, akatumia mwili mzuri, yeye anaitwa Musolidi na pale akaonyesha Musolidi wake, lakini tazama namna ambavyo alikwenda kumchungulia Asha Mbwana na kuona mapungufu yalipo, na moja kwa moja ameutumbukiza mpira katika nyavu. Opah Clement Sanga anaandika bao la pili kwa upande wa Simba Queens na anakuonyesha kuwa hii ni Simba brother.
Ilikuwa ni goal kick nzito kwelikweli kutoka kwa Daniela Ngoi ambayo ikapaa angani mpaka katika eneo la katikati mwa uwanja. Judith Dhuru akashindwa kupiga kichwa kile cha kuweza kuokoa na kuweza kukipa ngazi kumpa msaada Opah Clement Sanga ambaye akapokea mpira katikati ya walinzi wawili na akaweza kudumbukiza wavuni golini kwa Aisha Mbwana. Simba 2 Green Buffalo bila.
Tafsiri ya Simba wa kimataifa ndio hii ambayo anaifanya Opah Clement Sanga. Asha Jafari, mwamuzi anakwenda kuhakikisha, na hapa bila shaka anachokitazama ni kujaribu kuona kama alikuwa ni mwamuzi wa mwisho, kama alikuwa ni mlinzi wa mwisho, basi iwe kadi nyekundu moja kwa moja kwa kile kitendo ambacho kimetokea hapa.
Kisha
Na bila shaka kwa mujibu wa mwamuzi ni kama aliona Agnes Musase alikuwa sawa na Lushomo Mweba, lakini ukitazama hizi picha utaona ni kama alikuwa wa mwisho, lakini hapa pia ni kujiridhisha kama alitokea madhambi basi huyu alikuwa wa mwisho, na kama alikuwa wa mwisho basi kwa mujibu wa picha za marejeo pengine inaweza kutoka kadi nyekundu, na kama ikitoka basi itakuwa ni kadi nyekundu mfululizo, yani kutoka katika mchezo wa pili wa hatua ya makundi dhidi ya AS FAR Rabat walipata kadi nyekundu Green Buffalo, na kama watapata tena kadi nyekundu hapa itakuwa ni kadi nyekundu mtawali katika michezo miwili ambayo inafuatana. Hapa mwamuzi anataka kujiridhisha kuona kama alikuwa ndiye wa mwisho Agnes Musase wakati anakwenda kuwania mpira dhidi ya Opah Clement Sanga. Bila shaka ameshajiridhisha mwamuzi tayari na kile ambacho kimetokea kwa mujibu wa picha za marejeo VAR, na anakwenda kutazama, na hapa anamuita Musase, na bila shaka anakwenda kuifuta kadi ya manjano na moja kwa moja atakwenda kumuonyesha kadi nyekundu. Ndiyo, anaifuta kadi ya manjano na bila shaka ni kadi nyekundu kwa Agnes Musase kwa madhambi ambayo aliyafanya dhidi ya Opah Clement Sanga. Yeye alikuwa wa mwisho kwa mujibu wa picha za marejeo, yani VAR. Na sasa wanapungua Green Buffalo wakibaki wachezaji 10 dhidi ya 11 wa Simba. Aliupokea mpira vizuri sana Opah Clement Sanga, akamwacha Agnes Musase, lakini akafanyiwa madhambi, na kwa tafsiri ya mwamuzi mara baada ya kujiridhisha katika VAR, hii ni kadi nyekundu.
ilikuwa ni kadi nyekundu kwa kikosi cha Green Buffalo kwenye mchezo uliopita, wakati Green Buffalo wanapoteza kwa idadi ya magoli 2-1, FAR Rabat nao pia walipungua, walimaliza mchezo wakiwa wachezaji 10 tu uwanjani, na hivyo ikawa ni fursa kwa kikosi cha Green Buffalo kufanya vyema, lakini ikashindikana. Lakini hapa dakika tayari.
Haya, Mama Vida Corazon shindwa kugonga mpira vyema, cheza na Bukuru kwenye eneo zuri. Naam, mchezo ni dakika 90 zimetamatika, historia mpya imeandikwa Morocco. Kwa mara ya kwanza timu kutoka ukanda wa CECAFA, lakini pia kwa wawakilishi wa Tanzania kufika katika hatua ya nusu fainali. Mtake nini wa Tanzania? Mnataka nini wana Afrika Mashariki kama si Simba Queens? Hapo bendera iliyonyanyuliwa ni ya Uganda, kumaanisha kwamba tayari kuna bendera za Afrika Mashariki pia zitakuwa zinapepea namna hii kwa kile ambacho amekifanya Simba Queens. Mama Vida huyo ameingia katika kipindi cha pili.